Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Wabunge wa Baraza la Wawakilishi la Marekani kesho watapiga kura dhidi ya kutaka kumfungulia mashtaka Rais Trump. Maafisa wa usalama wa Iraq wameua takriban watu 14 usiku kucha katika shambulizi dhidi ya waandamanaji. Matangazo ya Duniani Leo yanakujia kutoka jiji kuu la Marekani, Washington DC. Studioni ni mimi Mary Mgawe, twende pamoja. Mkutano wa kila mwaka wa uwekezaji wa kimataifa ambao unahudhuriwa na wafanyabiashara na wanasiasa wa ngazi za juu umeanza hii leo mjini Riyadh, Saudi Arabia. Waandaaji wa mkutano huo wamesema zaidi ya wadau 6,000 kutoka nchi 30 wakiwa ni pamoja na maafisa wa serikali ya Marekani, wakuu wa mabenki na taasisi mbalimbali wanahudhuria kongamano hilo lililopewa jina la Davos in the Desert. Mwaka jana mkutano kama huo haukufanikiwa kwa sababu ulifanyika wakati ambapo kulikuwa na sintofahamu kufuatia kuuawa kwa mwandishi wa habari Jamal Khashoggi. Wengi wa waliokuwa wamealikwa walihususia. Pamoja na wawekezaji wa kimataifa, viongozi wanne wa nchi za Afrika pia walitarajiwa kuhudhuria mkutano huo. Spika wa Baraza la Wawakilishi la Bunge la Marekani Nancy Pelosi kesho atawasilisha hoja ya kuwataka wabunge kupiga kura ikiwa wanaunga mkono uchunguzi unaoendelea wa kutaka kumfungulia mashtaka Rais Donald Trump. Pelosi amechukua uamuzi huu katika juhudi za kurasimisha uchunguzi huo kutokana na malalamiko ya Republican kwamba uchunguzi huo unafanyika kinyume cha sheria. Hapa studio niko na mwenzangu Abdu Shakur Abud kuweza kutufahamisha zaidi juu ya utaratibu huu na nini kitakachotendeka. Naam, Abdu Shakur, sasa wachambuzi wa mambo wanasema hatua hii si ya lazima katika utaratibu huu wote wa kumfungulia mashtaka rais. Basi kwa nini sasa inafanyika?
Na Mary, unafanyika kwa sababu Nancy Pelosi amesema anataka kuondoa kila shaka iliyopo iliyoletwa na wa Republican kwamba uchunguzi wao unafanyika kulingana na sheria, kwa sababu wa Republican na White House wamekuwa wakilalamika kwamba kwa wiki 5 sasa tangu Nancy Pelosi alipoamua kuanzisha uchunguzi wa kuwa wanataka kumfungulia mashtaka rais, wamekuwa wakifanya katika kikao cha faragha ambacho ni namna hali ilivyo katika utaratibu huu. Na siku ya Ijumaa mahakama moja hapa ya Washington ilipitisha uamuzi kusema kwamba utaratibu huo ni wa haki. Kwa hivyo Nancy Pelosi anataka kuthibitisha wazi kwamba unafanyika kwa njia ya haki. Pili, vile vile anataka kuhakikisha kwamba White House na Republicans hawatowazuia mashahidi au hati zozote zinazohitajika kufikishwa mbele ya bunge. Manake hapo jana mmoja kati ya afisa wa cheo cha juu wa White House alizuiliwa kwenda kutoa ushahidi. Kwa hivyo wanataka kwa kisheria wapate haki kwamba wanaweza kuendelea na uchunguzi bila matatizo. Na mwisho,
Lakini leo Abdu Shakur Abud, kwamba kuna afisa mwingine anatarajiwa kutoa ushahidi.
Naam, bila shaka kuna afisa mmoja Luteni Kanali Vindman ambaye yeye amesikia mazungumzo ya simu pamoja na Trump na rais wa Ukraine, ambapo ndi kiini cha uchunguzi huu kwamba Rais Donald Trump alimpigia simu rais wa Ukraine kumwomba afanye uchunguzi kuangalia mwana wa makamu rais wa zamani Joe Biden ikiwa amefanya jambo lolote baya la ulaji rushwa, na hivyo wanasema alizuia msaada wa kijeshi kwa Ukraine, ambapo alisema mpaka uchunguzi ufanyike. Kwa hivyo uchunguzi huu wa bunge unataka kuona kwamba ikiwa rais amekiuka haki za madaraka yake, na hivyo huyu afisa anabidi kutoa ushahidi huo.
Baada ya wabunge sasa kupiga kura ya kuunga mkono au kupinga uchunguzi huo, nini kinabidi kifanyike sasa kuendelea na uchunguzi na lini mashtaka yatakapowasilishwa ili kupigiwa kura tena?
Kulingana na Wademocrats ni kwamba uchunguzi huu utaendelea kwa wiki kadhaa kwa faragha kabla ya kufanyika katika hadhara, ambapo itafika katika tume au kamati ya sheria ambapo itasikiliza baadhi ya mashahidi na hati zitatolewa hadharani ili watu waweze kuona nini kinachofanyika.
Na watakapopata ushahidi sasa wa kutosha na kutayarisha mashtaka, ni utaratibu gani sasa utafuatwa katika kesi?
Baada ya utaratibu huo watafanya uchunguzi, wakipata ushahidi watatayarisha mashtaka rasmi ambao wanasema ifikapo Disemba kabla ya Christmas watapiga kura mashtaka rasmi ambayo yatabidi kupelekwa mbele ya baraza la Senate, na baraza la Senate hapo sasa ndio itafungua kesi rasmi ya kusikiliza mashtaka hayo na kuona ikiwa rais ana hati, amekosa au la, na hapo ndipo kesi hiyo itapoendelea, na akipatikana na hatia hapo watapiga kura kuweza kuwa anaondolewa au la. Lakini hapo baraza la Senate litahitaji theluthi mbili za kura kuweza kumpata rais na hatia, na hapo baraza hilo linashikiliwa na Republican, swala ambalo linakuwa ni zito kidogo.
Shukran. Aha. Sawa sawa. Sawa Abud, kesho ndio kesho, na bila shaka hutatuacha njia panda, basi utaendelea kufuatilia kwa karibu na utujuze hapa hapa katika Duniani Leo.
Asante sana.
Naam, maandamano katika mitaa yamezuka tena huko Chile licha ya juhudi za Rais Sebastián Piñera kubadilisha baraza lake la mawaziri akijaribu kupunguza mzozo wa kisiasa uliogubika nchini humo. Rais Piñera alijaza nafasi za mawaziri nane ikiwemo waziri wake wa mambo aliziba nafasi nane ikiwemo waziri wake wa mambo ya ndani asiyependwa na wengi Andres Chadwick, binamu ya rais na mmoja wa rafiki zake wa muda mrefu.
Chile no es el mismo.
Hii siyo Chile ya zamani. Kutoka wiki kadhaa zilizopita, Chile imebadilika. Lazima serikali nayo pia ibadilike na kukabiliana na changamoto hizi mpya na wakati mpya.
Hadi sasa mabadiliko hayo hayajapunguza maandamano. Mapigano yalitokea wakati wa maandamano hayo Santiago Jumatatu, baina ya waandamanaji waliokuwa wakirusha mawe na polisi, nao walitumia gesi ya machozi na mipira ya maji kuwatawanya waandamanaji. Maandamano yalianza Oktoba 18, yanapinga ongezeko la asilimia 4 ya gharama za usafiri wa treni huko Santiago. Sasa yamegeuka na kuwa ghasia, huku waandamanaji wakidai kuboreshwa kwa uchumi na mageuzi katika malipo ya uzeeni na mifumo ya matibabu. Hadi sasa takriban watu 20 wamekufa katika ghasia kwenye maandamano hayo. Na maafisa wa usalama wameua takriban watu 14 usiku kucha katika mashambulizi dhidi ya waandamanaji kwenye mji wa Karbala. Maafisa wa usalama wamesema mamia ya watu wengine huko Iraq wamejeruhiwa wakati maandamano ya kupinga serikali yakiendelea kwa siku 5 sasa. Waandamanaji wamevunja amri ya kutotoka nje baada ya maafisa wa Iraki kuamuru watu kuondoka kwenye mitaa majira ya usiku hadi saa 12 asubuhi. Takriban watu watatu wameuawa na wengine zaidi ya 100 wameumizwa Jumatatu katika mapigano baina ya waandamanaji na polisi. Wanafunzi na waandamanaji wamekasirishwa na vitendo vya rushwa na huduma mbovu za serikali licha ya Iraki kuwa na utajiri wa mafuta. Licha ya bunge kupitisha azimio la kufuta marupurupu na fedha za ziada kwa maafisa waandamizi wa serikali ikiwemo rais, waziri mkuu na mawaziri, hatua hiyo imetuliza kidogo waandamanaji.
Tetemeko kubwa la ardhi limetikisa kusini mwa Ufilipino na kusababisha kifo cha mtu mmoja, wengine kadhaa kujeruhiwa. Maafisa wanasema tetemeko hilo la kiwango cha 6.6 kwenye kipimo cha Richter limeanzia kaskazini mashariki mwa mji wa Tulunan katika mkoa wa Cotabato. Mwanaume mwenye umri wa miaka 66 amekufa kutokana na majeruhi baada ya kugongwa na kitu kilichomwangukia kutoka juu katika mji wa Koronadal kusini mwa Cotabato. Watu wengine 30 wamejeruhiwa. Tetemeko la leo linajiri wiki mbili baada ya tetemeko lingine la kiwango cha 6.3 kuua watu watano na kusababisha uharibifu kwa majengo sehemu hiyo. Zaidi ya waandamanaji 40 wanaotetea utunzaji wa mazingira wamekamatwa mjini Melbourne kufuatia makabiliano na maafisa wa polisi nje ya jumba kulipokuwa kunafanyika kongamano la kimataifa kuhusu madini. Polisi wametumia gesi yenye pilipili kuwatawanya waandamanaji hao waliokuwa wanaziba njia za kuingia kwenye ukumbi wa maonyesho ya Melbourne siku ya kwanza ya kongamano hilo la siku tatu. Licha ya kubeba mabango, waandamanaji hao walipiga foleni ndefu nje ya ukumbi kunakofanyika kongamano kupinga uchafuzi wa mazingira. Polisi na waandamanaji kadhaa wamejeruhiwa. Polisi wa kukabiliana na madawa ya kulevya Costa Rica wamekamata tani moja ya cocaine iliyokuwa imefichwa ndani ya kasha la mizigo lililokuwa likisafirishwa kuelekea Ubelgiji. Shehena hiyo ya dawa za kulevya ilikuwa imefichwa ndani ya mifuko 29 na kusafirishwa pamoja na ndizi zilizotengenezwa. Waziri wa usalama wa umma wa Costa Rica Ameambia waandishi wa habari kwamba maafisa wa nchi hiyo ya Amerika ya Kati wamekuwa wakikamata dawa za kulevya katika siku za hivi karibuni. Magenge ya dawa za kulevya yanajulikana kufanya biashara ya dawa hizo katika sehemu hiyo kutoka Amerika ya Kusini na kusafirisha hadi Marekani kupitia Mexico au hadi Ulaya kupitia baharini. Mwanaharakati wa kutetea demokrasia nchini Hong Kong, Joshua Wong, amesema kwamba amepigwa marufuku kushiriki uchaguzi wa mitaa Novemba mwaka huu. Wang amehutubia wafuasi wake baada ya kuchapisha kwenye ukurasa wake wa Twitter ilani ya tume ya uchaguzi inayofutilia mbali ombi lake la kugombea kwenye uchaguzi huo. Amesema hatua hiyo ni ya kisiasa na kwamba maafisa wanamchukulia kama mtu mhalifu. Mkuu wa Hong Kong Carrie Lam ameonya kwamba mji huo upo katika hatari ya uchumi wake kuporomoka kufuatia maandamano ambayo sasa yameingia mwezi wa nne. Na rais wa Marekani Donald Trump amemsifu mbwa aliyeshiriki katika msako uliopelekea kuuawa kwa kiongozi wa kundi la wapiganaji wa Islamic State ISIS Abubakar al-Baghdadi nchini Syria. Trump amechapisha picha ya mbwa huyo na kuambatanisha maandishi kwamba ni mbwa mzuri sana aliyesaidia kukamatwa kwa Abubakar al-Baghdadi. Mkuu wa majeshi ya Marekani Mark Milley naye amemsifia mbwa huyo na kusema alijeruhiwa kidogo, lakini anapata matibabu akitarajiwa kurejea katika kazi zake baadaye.
Inaelezwa kuwa katika nchi za kipato cha chini na cha kati, asilimia 52 ya watoto wanaomaliza elimu ya msingi hawana uwezo wa kusoma na kuelewa hadithi fupi, hali inayotafsiriwa kama umaskini wa kujifunza. Haya yamebainishwa katika ripoti ya Benki Kuu ya Dunia ya hivi karibuni kuhusu umaskini wa kujifunza, ambayo inalenga mikakati ya kukabiliana na hali hiyo iliyoathiri zaidi nchi za kusini mwa jangwa la Sahara. Tusikilize taarifa hii ya Idi Uwesu.
Watoto chini ya miaka 10 ambao wengi ndio wanakuwa katika ngazi ya awali na msingi kwenye elimu ndio haswa walengwa katika ripoti hii, ambayo pia imebainisha kuwa asilimia 80 ya watoto hao katika nchi masikini wamo katika tatizo hili. Ripoti hii imeonya kuwa viwango hivyo vya juu ni ishara kuwa malengo ya elimu ulimwenguni yapo njia panda. Kwa Tanzania, hali hii ya wanafunzi waliomaliza elimu ya msingi kutokujua kusoma iliwahi kuripotiwa huko nyuma. Taasisi kama Twaweza zilifanya tafiti na kubaini tatizo hili.
Umeona bajeti ya sekta ya elimu.
Nimezungumza na John Kalage, mkurugenzi wa shirika la Haki Elimu, ambaye ameeleza baadhi ya sababu zinazosababisha hali hii.
Yaani mazoezi ya kujifunza ya vitendo kwa wiki 4 mpaka 6. Tunafikiri kwamba huo muda hautoshi sana kuwasaidia hao walimu kuweza kumudu vizuri majukumu yao ya ufundishaji wa hasa kwenye watoto hawa madarasa ya kwanza.
Hata hivyo, ripoti hii imetambua maeneo ambapo Tanzania imefanya vizuri ikiwemo elimu bure, uandikishwaji wa watoto katika umri sahihi na ongezeko la idadi ya wanafunzi wanaoandikishwa. Hivi karibuni Waziri wa Elimu Joyce Ndalichako akisoma bajeti ya wizara yake kwa mwaka huu wa fedha ameeleza programu maalum ya maendeleo ya elimu msingi yenye lengo la kuimarisha stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu kwa watoto wenye umri wa miaka 5 mpaka 13 walio ndani na nje ya mfumo rasmi.
Mradi umewezesha shughuli zifuatazo: ukamilishaji wa mafunzo kwa walimu 402 wa darasa wa elimu maalum darasa la kwanza mpaka la nne na ukamilishaji wa mafunzo kwa walimu wa nyongeza 1598 wanaofundisha darasa la kwanza hadi la pili. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu katika mwaka huu wa fedha ulikuwa katika hatua ya kumalizia phase 1, na ninafurahi kuliarifu bunge lako tukufu, serikali yetu iliandika andiko kwa ajili ya kuomba phase 2 ya mradi huu, na Global Partnership in Education imeweza kuridhia mwanzoni mwa mwezi Aprili kiasi cha dola za Marekani milioni 90 kwa awamu ya pili.
John Kalage anasema jitihada hizo pia zitazame uwekezaji wa teknolojia katika utoaji elimu, lakini kuwa na mifumo madhubuti ya tathmini na mitihani kwa wanafunzi.
Inaonekana kwamba mkazo mkubwa tumeweka sana katika ile mitihani ya mwisho, na ndio maana unakuta kwamba wakati mwingine inapokaribia mitihani watoto wanakaa kwenye makambi, wanakesha ili tu waweze kufaulu mitihani.
Duniani kote watoto milioni 270 kati ya umri wa miaka 10 na 14 wapo katika ombwe la umasikini wa kujifunza. Ripoti hii imeeleza kuwa upo uwezekano wa kupunguza hadi nusu ya ukubwa wa tatizo hili duniani kufikia mwaka 2030.
Lakini inahitajika jitihada za makusudi ili kufaulu. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Tatu mara tatu.
Naam, tutarejea baada ya muda mfupi. Mtazamaji, unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Rais wa Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu yenye makao yake makuu Arusha, Tanzania, Sylvain Oré ametaka mataifa ya Afrika kutoa nafasi kwa vyombo vya habari kufanya kazi zao kwa uhuru. Akifungua semina ya waandishi mjini Kampala huko Uganda, Jaji Ole alisema uhuru wa vyombo vya habari ni muhimu katika upatikanaji wa haki za binadamu. Jaji Ole amesema pamoja na umuhimu wa Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu katika kusimamia haki, bado wananchi wengi wa nchi wanachama hawajajua wanavyoweza kuitumia mahakama hiyo, na kwamba njia pekee ya kusaidia kufikiwa kwa lengo ni kuvutia vyombo vya habari na kuwasaidia waandishi wa habari kutekeleza majukumu yao kwa uhuru na kwa kufuata sheria bila kukiuka haki za makundi mengine muhimu na kuvitumia vyombo vya habari katika kusaidia upatikanaji wa haki za binadamu. Pia amezungumziwa na mwakilishi kutoka shirika la maendeleo la Ujerumani Gisby Karen Plagbeck, ambaye amesema kwa upande wao wamekuwa wakisaidia kujenga uwezo kwa waandishi wa habari kuweza kutekeleza majukumu yao. Wakiwa katika semina hiyo, baadhi ya waandishi wameendelea kulalamikia baadhi ya changamoto ikiwemo ya kukosa ushirikiano kutoka kwa taasisi zinazosimamia sheria na pia tatizo la serikali za nchi wanachama wa Umoja wa Afrika kutotekeleza ipasavyo jukumu zinazotolewa na mahakama za ndani na pia kimataifa ikiwemo ya haki za binadamu. Na kwa miaka kadhaa sasa, mamia ya raia wa Uganda wanasafiri hadi Mashariki ya Kati kutafuta ajira kutokana na kiwango cha juu cha ukosefu wa ajira katika nchi za Afrika Mashariki. Sasa kulingana na shirika la habari la AP, kuna ripoti mpya zinazoelezea kuendelea kwa manyanyaso ya wanawake wanaosafirishwa kwa njia ya magendo kuelekea nchi za Kiarabu. Kenneth Bwire anaripoti.
Sharon Kusasira mwenye umri wa miaka 28 alikuwa na ndoto ya kupata maisha mema alipoanza kufanya kazi Mashariki ya Kati, lakini anasema alinyanyaswa na mwajiri wake.
Arabs, they take us as animals, eh?
Waarabu wanatuchukulia kama wanyama.
Even if you're sick, you have to work.
Hata kama unaumwa, unalazimishwa kufanya kazi.
You don't have to sit. You don't have to rest.
Hawastahili kuketi wala kupumzika. Walikuwa wanatupatia muda mfupi sana kupumzika.
They gave us little time to rest.
Nikiwa Saudi Arabia nilikuwa napumzika masaa 2 pekee.
Me in Saudi Arabia, I was resting for 2 hours only.
Kama unaumwa hawajali. Hiyo sio shida yao.
Idadi kubwa ya wanawake wenye umri mdogo wanaotafuta jinsi ya kujikimu kimaisha kama Sharon husafiri hadi nchi za Uarabuni kufanya kazi kama wafanyakazi wa nyumbani. Wanasema huwa wanasafirishwa na mawakala bandia na kujikuta wakifanya kazi katika mazingira magumu, ikiwemo kudhulumiwa kingono na kufanya kazi kwa masaa mengi zaidi. Kusasira anakumbuka akifanya kazi katika mazingira mabaya zaidi. Alipata msaada baada ya kuandika masaibu yake kwenye mitandao ya kijamii. Alidai kwamba kampuni iliyokuwa imemwajiri ilikuwa inamtelekeza.
They say they do follow-ups.
Huwa wanasema huwa wanafuatilia waajiri wao, na hapo unashawishika kukabili na kusafiri kujaribu bahati yako maishani.
So when they tell you we follow up, you say, let me go, my company will find me.
Lakini unapoondoka tu kwenye uwanja wa ndege wa Entebbe, hakuna mawasiliano.
They will be checking on you maybe.
Yanakatika hapo.
But when you reach there, they just put you at Entebbe airport.
Hutawahi kusikia lolote kutoka kwao. Hata kama unataka msaada tu, hupati.
Kwa sasa kuna jumla ya kampuni 101 Uganda ambazo zimesajiliwa kutafutia raia wa Uganda ajira nje ya nchi, hasa Mashariki ya Kati.
Lakini pia kuna watu binafsi na kampuni ambazo hazijasajiliwa zinazofanya kazi hiyo. Idadi kubwa ya wafanyakazi kutoka Uganda husafiri hadi Umoja wa Falme za Kiarabu, Saudi Arabia, Qatar, Oman na Jordan.
So Uganda, what Uganda has done is that it has signed on bilateral agreements. Bilateral agreements so far with three countries, but we only have two that are operational.
Uganda imesaini mikataba na nchi nyingine tatu, lakini kufikia sasa ni mikataba ya nchi mbili tu inayofanya kazi.
That is Saudi Arabia and Jordan. But we have recently signed on UAE, United Arab Emirates.
Nchi hizo ni Saudi Arabia na Jordan. Tumesaini mikataba na Umoja wa Falme za Kiarabu pia.
What we tell Ugandans is let them travel. If they are going to work, let them specifically go through legitimate companies, but only those countries where Uganda has bilateral, specifically for the category of domestic workers, people who work in homes, because that particular one is at a very high risk.
Tunachowaambia raia wa Uganda ni kwamba wasafiri kama wanatafuta kazi baada ya kusaidiwa na kampuni ambazo zimesajiliwa na katika nchi ambazo zina mkataba na Uganda, hasa kwa wale wanaofanya kazi za nyumbani.
Katika siku za hivi karibuni, polisi wa Uganda wameripoti kuwanusuru zaidi ya raia wa Uganda 100, hasa wanawake, walipokuwa wakisafirishwa kwa njia ya magendo nje ya nchi. Wengi wao walikuwa tayari wanajitayarisha kupanda ndege katika uwanja wa ndege wa Entebbe. Licha ya juhudi za polisi, kampuni zinaendelea kusafirisha watu kwa njia ya magendo, hasa wale wanaotaka kufanya kazi za nyumbani. Wizara ya Kazi, Jinsia na Maendeleo ya Kijamii inasema inaandaa mpangilio mpya utakaofuatwa ili kuhakikisha kwamba haki za wafanyakazi zinaheshimiwa. Kenneth Bwire, Sauti ya Amerika, Washington DC.
Marekani itaruhusu takriban raia 200,000 wa El Salvador kutorejeshwa makwao kwa kutumia kibali cha muda kinachowalinda dhidi ya hatua hiyo, ambapo watapata mwaka mmoja zaidi kuishi na kufanya kazi kihalali Marekani. Hiyo ni kufuatia mazungumzo ya hali ya juu baina ya nchi hizo mbili. Rais wa El Salvador Nayib Bukele alitangaza mpango huo Jumatatu kwa kutuma picha ya video kwenye mtandao wa Twitter pamoja na balozi wa Marekani nchini El Salvador Ronald Johnson. Taarifa ya idara ya uhamiaji ya Marekani imesema watu walio na hadhi hiyo kutoka El Salvador pia watapata siku nyingine 365 baada ya kumalizika kwa kesi za kurejeshwa nyumbani kwao. Hata hivyo, idara ya uhamiaji ya Marekani haijajibu masuala ya Marekani kueleza zaidi kuhusu ratiba inayohusiana na kesi hizo mahakamani. Na kamati ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa inayosimamia vikwazo dhidi ya Somalia imependekeza mabadiliko katika vikwazo vya silaha vilivyowekwa kwa taifa hilo mwaka 1992 kutokana na hali ya kisiasa na usalama Somalia kubadilika. Mwenyekiti wa kamati hiyo, balozi wa Ubelgiji kwenye Umoja wa Mataifa, amesema inabidi kubadili vifungu vya vikwazo hivyo ili kumulika ukweli wa hali ya mambo hivi sasa nchini humo. Abdu Shakur Abud anaeleza.
Mkuu wa kamati ya vikwazo dhidi ya Somalia ya Baraza la Usalama la Umoja Mataifa, Balozi Marc Pecsteen de Buytswerve, aliliambia Baraza la Usalama mwishoni mwa wiki kwamba Somalia iko katika njia bora zaidi katika kufikia malengo yake ya kisiasa, kiuchumi na usalama. Mjumbe huyo maalum amesema ingawa kwa muda mrefu vikwazo hivyo vimesaidia kwa kiwango fulani kuzuia silaha kutowasili kwa wanamgambo wa kundi la kigaidi la Al-Shabab, lakini vikwazo vinabidi kutathminiwa upya na kubadilishwa. Buytswerve amesema nchi hiyo ingali iko katika hatari ya mabadiliko ya hali ya hewa na mashambulio kuongezeka na kutoendelea kupata msaada kugharimia miradi yake inaendelea kuwa changamoto katika kuwasilisha msaada wa dharura kwa wananchi wake.
Conscient que le contexte politique et les conditions de sécurité actuelles ne sont pas les mêmes qu'en 1992, quand l'embargo avait été décrété pour la première fois, le coordonnateur du groupe d'experts a déclaré qu'il ne faisait aucun doute pour le groupe que l'embargo devait être rationalisé, simplifié et actualisé.
Tukizingatia kwamba hali ya sasa ya kisiasa na usalama ya Somalia imebadilika sana tangu vikwazo vilivyowekwa mara ya kwanza mwaka 1992, jopo la wataalamu linaeleza kwamba ni wazi vikwazo vinabidi kupunguzwa, kurahihishwa na kurekebishwa kulingana na ukweli wa mambo.
Kuhusiana na marufuku ya Somalia kuagizia na kusafirisha makaa, Buytswerve amesema ni wazi Al-Shabab haipati mapato yake makubwa kutokana na biashara hiyo na kwamba mradi wa kimataifa wa usafiri baharini kupambana na uhalifu unafanya kazi vizuri, hivyo hakuna haja tena kuzuia biashara ya makaa kuingia au kutoka nje ya Somalia.
Si la production de charbon de bois finance les Shabab, elle ne constitue pas un facteur important de financement du groupe.
Uzalishaji na usafirishaji wa makaa hugharamia harakati za Al-Shabab, lakini siyo tena mapato nyeti kwa kundi hilo, na kwamba uchunguzi katika biashara ya makaa umeonyesha kuna uhusiano mkubwa kati ya Al-Shabab na makundi ya kimataifa ya uhalifu pamoja na shughuli za uhalifu zinazohusiana na usafirishaji haramu wa watu, dawa za kulevya, silaha, sukari na vifaa vya kutengeneza bomu.
Et les enquêtes sur le commerce de charbon de bois révèlent des liens étroits entre les Shabab et les organisations criminelles transnationales organisées, ces activités criminelles englobant le trafic de personnes, de drogue et de leurs précurseurs chimiques,
Baraza la Usalama liliamua mwaka 1992 kwamba mataifa yote ya dunia yanabidi kutekeleza azimio la kupiga marufuku usafirishaji wa silaha na vifaa vya kijeshi kwa Somalia kwa lengo la kudumisha amani na utulivu. Na ingawa amani na utulivu haujapatikana hadi hivi sasa, lakini kamati hiyo inasema ni muhimu kuisaidia Somalia kufikia malengo yake ya usalama.
Katika makala ya afya hivi leo tunazungumzia kuhusu kifaa kipya kilichotengenezwa kwa ajili ya kuwasaidia watu walio na upofu ili waweze kuona yanayowazunguka japo kwa njia mbadala, kikionekana kuboresha maisha yao. Carol Pearson wa VOA anatuarifu zaidi katika makala haya inayosimuliwa kutoka chumba chetu cha habari na Mkamiti Kibayasi.
Jason Esterhuizen hakuwahi kufikiria kwamba angeona mwangaza au watu wakitembea baada ya ajali mbaya ya gari barabarani iliyomwacha na upofu. Hata hivyo, dunia kwake imebadilika ghafla, kama anavyoelezea Daktari Nadir Poratin.
I still can't put it into words. I mean,
Bado siwezi kuweka kwa maneno, yaani kushindwa kabisa kuona giza jeusi ghafla, unaona kamwanga kidogo unazunguka.
Ingawa siyo jicho halisia, Esterhuizen amekuwa na muda mzuri kupata hisia ya mambo yanayomzunguka duniani.
Being able to tell where a doorway is, being able
Kuwa na uwezo wa kuona mlango ni uwezo wa kuona njia ya kutembea inapoanzia au kumalizika, au njia ya kuvuka ilipo. Vyote hivyo vina maana itakayowawezesha watu hawa uhuru wao.
Hivi ndivyo kifaa hiki kinavyofanya kazi. Kifaa kidogo aina ya jenereta kimewekwa kwenye ubongo, kisha kamera ya video iliyowekwa kwenye miwani inatuma ujumbe kwake. Ujumbe huo unawezesha ubongo wa mtu kuanza kuona vitu vilivyoko kwenye mazingira pamoja na kupata mwangaza.
We basically
Kamera hiyo inafanya kazi ambayo kwa kawaida hufanywa na macho.
Esterhuizen ni mmoja kati ya wataalamu wawili hapa nchini Marekani wanaotumia teknolojia hiyo.
Little white dots.
Kuna vitu vinavyoonekana sawa na nyota wanavyoonekana angani saa za usiku.
Teknolojia hiyo mpya kwa jina Orion inatengenezwa na kampuni moja kwa jina Second Sight na kufanyiwa majaribio kwenye kituo cha afya cha UCLA pamoja na chuo cha madawa cha Baylor. Wakati akiendelea kujifunza kusoma ishara zinazotolewa na kifaa hicho, Esterhuizen anaendelea kuboresha teknolojia hii. Esterhuizen sasa anaweza kuchagua nguo zilizo chafu pamoja na majukumu mengine ambayo hakuweza kufanya hapo awali.
Crossing the road.
Kuvuka barabara imekuwa rahisi kwangu kwa sasa kwa kuwa naweza kuangalia mistari iliyochorwa kwenye barabara.
Wataalam wanaamini kuwa siku moja teknolojia hiyo itasaidia watu wenye matatizo ya kuona kutokana na maradhi ya glakoma au hata kisukari, waliopoteza uwezo wa kuona au waliozaliwa vipofu. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington DC.
Hakika teknolojia inaweza ikakurejeshea matumaini pale ambapo ulikata tamaa kabisa. Hebu jaribu kufikiria tu, ulikuwa huoni kabisa, hivi sasa kifaa kadogo tu kanawekwa kwenye ubongo wako, alafu kanatuma ujumbe kwenye miwani, unaweza kuona. Basi ni taarifa za afya zinakamilisha matangazo ya Duniani Leo siku ya leo. Kwa niaba ya wenzangu wote kutoka VOA Swahili walioshiriki kuletea matangazo ya leo, naitwa Mary Mgawe, lakini nakusihi usiache kuangalia matangazo yetu mengine hapo kesho hapa hapa katika Duniani Leo, na kesho tutakuwa na teknolojia na mtaalamu BMJ Muriithi. Usikose kutuangalia. Hey, tembelea mtandao wetu www.voaswahili.com. Shukran.